Mnajua jana nilipata nafasi ya kupatiana makaratasi yangu ndio niweze kuwania kiti ya urais katika Jamhuri ya Kenya tarehe 9 mwezi wa 8. Na safari hiyo iliyofika jana ikatangazwa na IEBC kwamba nitakuwa kwenye ballot. Ni safari ambayo imekuwa na changamoto nyingi. Mnajua kulikuwa na watu wengi manabii wa uongo. Wengi walikuwa wanasema, oh, huyu hawezi hata fika 2022. Wengine wakasema huyu hawezi hata kuwa kwa debe. Manabii wa uongo. Lakini jana sasa hawana lingine. They will have to face me in the ballot. Na mimi nataka niwaambie as a Christian, neno la Mungu linatufundisha kwa Proverbs. If you read Proverbs 20 verses 7, inasema some trust in chariots, some trust in horses, but we trust in the Lord our God. Kwa wale ambao wameweka imani yao kwa farasi za kivita na mambo mengine, sisi tunawaambia tumeweka imani yetu kwa Mungu ambaye anaishi. So we will continue that way. Na hata nilikuwa kanisani mahali pengine asubuhi, nikasikia Wakristo wa huko, kwa sababu kanisa yao ni ile kanisa ndogo, walikuwa wanasema tafadhali, tumesikia kuna wengine wanataka kufunga makanisa, ati kanisa ikiwa ndogo iko na watu wachache ifungwe. So nataka niwaambie wale, vile nawaambia watu wote wanaomwamini Kenya, wanaomwamini Mungu katika taifa letu la Kenya, hakuna kanisa hata moja itafungwa. Biblia inasema mahali wawili ama watatu wamekutana kwa jina yangu, Mungu yuko pale. So hiyo kanisa inaitwa kanisa ndogo ya watu wawili ama watatu ama 10, kuna Mungu. Kuna mtu anaweza kwenda kufunga mahali Mungu yuko? So nataka tuelewane, tuweze kushirikiana na tuweze kufanya kazi hiyo kwa pamoja. Saa zingine mnashangaa hii bottom up imetoka wapi? Hii bottom up, wacha niwaeleze. Ukisoma Biblia Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Zaburi 113 mstari wa 7 na 8. Neno la Mungu linasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme. Si huyo ni Mungu wa bottom up? Iko bottom up kuliko mtu anatolewa mavumbini mpaka akaketi meza moja na wafalme. Sio ni bottom up? Hapo ndio bottom up imetokea. And because it is the will of God that all of us be better than what we are today. And God has promised us that tukimwamini, tukimtegemea, atatuinua kutoka kiwango moja hadi kiwango ingine. Na hivyo ndivyo ninasema kwa Wakenya wote, tukishirikiana, tukifanya kazi pamoja, we can have a nation that leaves nobody behind, that we can work with together. Tumekubaliana? So wakati mnaombea nchi yetu, muombee sisi wote tuwe na uchaguzi ambao tunatafuta mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. So asanteni sana. Hii ni siku yangu ya kwanza kuja kanisani baada ya presentation ya makaratasi jana, and we are trusting God for this journey all the way so that every Kenyan can be a winner. Na naamini ya kwamba tutafika hiyo safari pamoja.